إنما الأعمال بالنيات.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayhi salam wa rahmatullah.
Mimi nauliza kuhusiana na vikundi vyetu vya kina mama, vikundi
Nini? Eh.
naongelea kwa mfano cha kwetu sisi, huwa kiingilio tunatoa 20,000 kwa wale ambao ni wenyeji, ila wale wageni wanatoa 30,000.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana wale wageni mwisho wa mwaka watakachorudishiwa na 20, 10,000 hawarudishiwi, ila wale wenyeji ile 20 kitanunuliwa kitu, kila mtu atakipata. Sasa nauliza ile iko sawa Kiislamu?
Kuna mtu ambaye anaweza akawa amegundua kuna tatizo katika hayo maswali. Kabla sijajibu, nijue kama na nyinyi kweli tuko pamoja. Kwa kile alichokisema kuna tofauti ambayo kuna mtu atakuwa ameiona. Sema tu kupatia na kukosea au hamna, hamna. Haya sasa. La khairan fi kathirin min najwahum. Hakuna khairi katika minong'ono. Hakuna khairi katika, yuko sawa au yuko sawa? Yuko sawa. Mimi nimeona kitu hichi kimoja. Kikundi sawa. Kikundi hakina matatizo kama kikundi. Tatizo liko katika hii ada. Uwenyeji na ugeni, uwenyeji na ugeni katika sheria ya dini ya Kiislamu hauna sifa. Uwenyeji na kama anaingilia 20 na huyu lazima aingilie hii 10 na kwenda wapi? Hii 10 na Uislamu unataka shilingi 5 aliyotoa mtu uiseme hii shilingi 5 yako tumeenda kununulia kitu fulani, au hii 5,000 yako tumenunua kitu fulani fulani, na vile vitu wewe unauza 5,000 kweli. Kuna watu wengine wanafanya hila. Mwenyezi Mungu ni fundi, anajua kila kitu. Wamekusanya kikundi, sikiliza, na wengine wanaweza wakawemo huko. Wamekusanya fedha, sisi hatutaki riba, hatutaki riba, sawa. Wanasema hawataki riba. Riba inakuja wapi? Wewe unayekopa, ukisema nakopa 50,000, kuna fomu 10,000. Laki kuna fomu 20,000. Unaona riba? Unamfanyia Mwenyezi Mungu hila. Na Mwenyezi Mungu ni fundi wa kupindua hila. Hii ni riba. Hii ni riba. Sasa wewe kwa nini umwambie mtu kwenda kukopa ile nini wasema fomu 20,000? Inapanda inashuka kwa sababu ya nini? Ya kile unachokopa. Riba mpaka kwenye masuala. Wewe unaweza akaja mtu kukopa hapa shilingi 10,000, sio anakuletea ambia naomba nisaidie kufagia ua. Hii riba. Riba sio pesa tu, mpaka manufaa. Dada, hii hapa hela yako nimekuletea 40,000. Basi naomba unisaidie na mzigo kupeleka kule. Riba. Yadan biyad, mkono kwa umetoa 40, pokea 40. Kwa sababu kukopa ni ibada. Kukopeshana ni ibada. Na haitakiwi umsababishie mtu kitu chochote. Hata kama kaja nyumbani, unajua eti ngoja nimpime kwa sababu nimemkopa. Kaniletea kitu fulani. Nioshe vyombo. Yote inaingia kwenye manufaa ya riba. Sasa hivi vikundi vyetu tulivyoko sisi hivi tuviangalie. Na riba ni katika madhambi ambayo hakuna nafasi ya kupata thawabu. Umechukua hela ya riba, umekwenda kumnunulia mama nguo, umenunulia baba sio nguo, umenunulia watoto nguo, upate thawabu. Hakuna thawabu. Hakuna thawabu. Kwa hiyo tujue kabisa benki hizi siku hizi wanasema nini? Wanaita faida. Wanasema riba ya nafuu. Hakuna riba nafuu. Sisi wewe ufanye, lakini katika Uislamu nasema riba ni haram, katika madhambi makubwa. Kila mkopo wenye manufaa, kila mkopo, chukua kaida ya msingi, andika, kila mkopo wenye manufaa ndani yake, hayo manufaa ni riba.
Kwa hiyo dada yetu aliyouliza swali, matatizo kwenye hizi 20 na 30 za kuingilia. Kama mnataka muwe sawa, huyu alitoa 20 apate mwisho wa mwaka yanayotokana na nani? 20,000. Na huyu wa 30 apate 30. Umemkopesha mtu ngano ya kilo 5. Sawa? Kumlipa utakiwa umlipe ngano ya kilo 5. Kuna wengine si mchele wapi mzuri? Hiyo mchele mzuri huu achia tufahamu, tunafahamu mchele. Umekopa kilo 30, lipa kilo. Sio nikopesha kilo 30 urudishe 35, hapana, hii 5 inakuwa ni ziada. Anasema wale ambao wanaotoa riba ili iongezeke, ili hiyo itaongezeka duniani, lakini kwa Mwenyezi Mungu haifanyi. Wala yarbu inda Allah, riba haiongezeki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mlango wa mwisho wa madhambi, kwa sababu riba inasema ina kiwango. Anasema arriba 73 baban, riba ina milango 73 ya madhambi. Riba ina milango 73 ya madhambi. Aisaruha, yani ule wa mwisho kabisa ule wa madhambi ni sawa na mtu kulala na mama yake mzazi. Madhambi anayopata mtu anayekula riba. Sawa. Swali la kwanza. Swali lingine. Naam.
Na asalamu alaykum.
Wa alayhi salam.
Sheikh, kuna umezungumza masuala ya riba hapo, nimepata kidogo kakitu nataka labda nikuulize na wenzangu labda watapata faida.
Ndio.
Benki Kuu ya Tanzania huwa ina kitu kinaitwa bondi.
Bondi.
Ehe, bondi ni kwamba unachukua kiasi cha pesa unakwenda kama vile kununua hisa, yaani unaenda kuweka kwa muda labda miaka 5.
Naam.
Wao ile pesa wanaizungusha wanavyodai, alafu wakiizungusha, wewe baada ya ile miaka 5 unakwenda kupewa faida ya ile pesa yako ambayo umeiweka, wao wameiwekeza sehemu nyingine.
Ndio.
Sasa je, hiyo hapo na yenyewe ni riba?
Zimeongezeka. Kwani katika kuongezeka umeifanyia kazi gani mpaka iongezeke?
Wao ndio wanasema wanaenda kuwekeza kwenye miradi.
Wewe ile fedha yako benki unaweka kwa njia, unaiweka kwa njia ya mkopo, unawakopesha.
Okay.
Eh?
Ndiyo.
Wewe unakwenda kuweka fedha benki kwa njia ya na kila mkopo wenye manufaa ndani yake ni riba.
Ni riba.
Tofauti yake na murabaha. Ngoja niwafahamishe murabaha. Baadhi ya wanawachuoni wamekubali maneno murabaha. Murabaha ni nini? Tusikilizane. Mimi nimefungua sehemu ya shughuli yangu. Vile vifaa ambavyo vinahitajika katika shughuli yangu vina thamani yake ni shilingi milioni 5. Nakwenda Amana, nawaambia, sio nawaambia unaleta nini proposal yako? Hii hapa vitu hivi vinauzwa sehemu fulani milioni 5. Wao wanasema hivi, sisi tutakununulia hivi vitu kwa bei hiyo unayosema kwamba ni milioni 5, lakini sisi tutakuuzia wewe kwa milioni 5,200,000. Umeelewa? Umeelewa mchakato huu? Vitu vyako ambavyo unavihitaji katika duka lako wewe huna, unakwenda kwa wao, wanakuambia weka dhamana, unaweka dhamana, wanakununulia vile vitu, wanakuuzia wao kwa bei. Sasa mimi hii simu, wewe unaitaka hii simu, umeona dukani inauzwa labda 500,000. Nikamwambia 500,000, lakini nikinunua wewe sababu una nikinunua nitakuuzia 550,000. Sawa? Mimi nakwenda kununua hii simu 500,000 na kuuzia 500,000 na hii riba sio riba.
Mwenye mkipewa maswali mwengi watakosa. Japo wanawachuoni wengine wamekataa murabaha, ndio wanaofanya watu wa benki. Watu wa benki, sheria ya dini zinawabana katika sehemu hii. Hizi bidhaa tunazokuuzia tunakupa miezi 6. Tunakupa miezi 6. Lakini faida yetu ambayo tumekubaliana mwanzo labda ni 100,000 au 200,000. Hii miezi 6 ikiisha kabla hujamaliza deni, wao hawana ruhusa kuongeza ile faida. Sababu wakiongeza faida imehama katika biashara nyingine katika masuala ya riba. Sasa riba zetu sisi, una jirani kwa jirani wanakula riba. Njoo unachukua 50,000. Ikipita wiki inaongezeka 2,000. Wiki 2,000. Hizi 2,000 zote riba. Umeelewa? Hii ni biashara, japo ndio hivyo wanachuoni wengine wameizungumzia, lakini watu wengine wanakataa, japo kukataa, lakini watu wanaona wafanye kwa sababu haina sura ya riba. Kwa sababu biashara, Allah anasema innamal bai'u mithlu riba, hakika mfano wa kuuza ni mfano wa makafiri waliokuwa wanamwambia Mtume. Wao walikuwa wanamwambia Mtume, wewe unakataza riba wakati kuuza na riba ni sawa sawa. Ndio Allah akawanukuu anavyosema innamal bai'u mithlu riba, hakika kuuza biashara ni sawa na riba, lakini wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu kahalalisha kuuza, kataza nini? Riba. Kwa hiyo hiyo bondi hiyo sio kununuliana vyombo, sababu wengine wanamfanyia Mwenyezi Mungu mchezo, wanaanza yani riba, yani katika ile mpangilio ya mwanzo tu. Umesikia? Mpangilio ya mwanzo. Hichi kikundi chetu kujiunga 15,000. Hizi 15,000 zinakwenda wapi? Hizi 15 za kujiunga zinakwenda wapi? Si mtuambie. Hizi za kusema mpaka mwisho wa mwaka tunagawana. Mtu akitaka kukopa tuna fomu. Hii fomu weka mstari mwekundu. Hii fomu. Sababu fomu haiwezi kwenda sawa sawa na kile unachokikopesha. Unakopa ngapi? 50. Hii fomu 5,000. Hiyo hiyo fomu. Akija mwingine anakopa 500,000, ataambiwa shilingi kadhaa. Si riba. Mwenyezi Mungu ni fundi, na ndio maana akasema masuala ya hila. Mmekaa na mme na mke wamependana, sasa kila wakikorofishana mtu anatoa talaka. Zimefika tatu, wanaanza kukaa sawa na wanajaji, tufanyeje? Angalia akili za kishetani. Wakati wa kutoa talaka unapiga kelele, nipe talaka yangu. Kakupa ya kwanza, umerudiana. Ya pili, ya tatu. Hivi sheria inasemaje? Yaani huyu anakuja kuuliza sheria wakati talaka zimetoka hizi. Tumtafute mtu. Tumtafute mtu akuoe, afu akuache. Akishakuacha mtu akuoa. Tunaanza tena zile talaka tatu zitakuwa zimefutika. Sheria ikasema Mwenyezi Mungu amemlaani yule anayehalalisha na yule anayehalalishiwa, wote Mwenyezi Mungu amewalaani. Wanaitwa beberu wa kuwazima, taisul mustaar. Yaani talaka ya kwanza mmezungumza vizuri, mmepatana, mmerudiana. Talaka ya pili mmekorofishana tena. Ya tatu hata kabla ile haijaanza mnaanza kuulizana, sasa tufanyeje? Shetani katupitia. Kumbe Mwenyezi Mungu kashawasoma zamani na Mtume kashawasoma zamani. Mnakosa nafasi. Kwa hiyo tuangalie sana katika masuala haya ya riba. Naam. Nauliza mfano mwanangu anataka kusoma, nikaambiwa fomu 5,000 na hiyo iko kwenye upande gani? Hii sawa sawa, haina matatizo. Fomu ya shule haina nini? Haina matatizo. Sio kawaambia ni riba, hiyo haiko. Ni halali kufanya kazi benki zinazotoa riba? Si halali. Kisheria ya dini si? Mbona ninapozungumzia riba mnakuwa wanyonge? Si kwa nini? Kuna kanuni ya kisheria. Kanuni ya kitu kikiwa haramu na kinachotokana na hicho kitu huwa ni sawa. Benki Benki yenye kufanya kazi zake kwa njia ya riba, hata kile inachokitoa kuwapa watu wengine ambao ni wafanyakazi inakuwa ni haramu, sababu chumo ni haramu. Na hii kanuni wengi wanashindwa kuielewa. Sheria ya dini ikikataza kitu kwamba kitu fulani ni haramu, na manufaa yenye kutokana katika kile kitu ni haramu na yenyewe vile vile. Mfano wa pombe. Pombe ni haramu, riba ni haramu. Sawa? Lakini katika riba anayeandika, yule anayeandika kukuazilisha mkopo, naye anapata madhambi. Anayechukua ule muhuri anapata madhambi. Anayechukua hizi karatasi za riba kutoa hapa kupeleka hapa anapata. Na hivyo hivyo katika vitu vyote ambavyo ni vya haramu. Hata mtu alitoa ardhi, ardhi yako hapa imetolewa wakajenga benki ambayo inafanya mikopo ya riba, unapata nini? Umeswali, nimekumbuka tena watu wanasema, unaswali na mtu mwingine hapa usikii kitu chochote anachosema. Yaani huyu kama yani kama vile mtu kasimama kama vile sanamu, hasemi chochote, uko naye hapa. Yaani unabadilisha, usikie labda anazungumza Kiarabu, anazungumza lugha gani, Kisukuma, usikii kitu chochote. Mpaka mwisho wa swala kutoa salamu, kutoa salamu. Unatakiwa ufanye nini? Eh? Wewe umeswali sawa sawa. Wewe umeswali sawa sawa, umesoma alhamdu nini? Huyu wa pembeni sasa. Umueleze. Umesikia unatakiwa? Usipomueleza unapata madhambi. Shirika, ushirika katika madhambi. Yaani mnashirikiana katika, ukiona mtu anafanya kosa katika sheria ya dini na wewe ukanyamaza kimya, analifanya unajua kabisa anafanya ni makosa, na wewe unapata nini? Sasa na huyu anayetoa anaisaidia katika maasi, kwa sababu mtu anayetoa ardhi anasaidia, huyu anayeandika, wote wanasaidia katika madhambi. Huo unaitwa ni ushirika katika nini? Katika madhambi. Ni halali kuweka pesa benki, maana pesa inakatwa, vile vile huwa kuna faida. Pesa kuweka benki sio vibaya, isipokuwa inabidi uifuatilie pesa uliyoweka. Pesa wanayokata kwa kila mwezi na pesa wanakuongezea kwa kila mwezi iko sawa? Au wewe katika ile ambayo wanayokupa kwa mwezi na ile unayolipa kwa mwezi inabidi wachukue pesa yako nyingine wakuwekee. Benki wana mambo haya mawili, wanakupa faida alafu wanafanya nini? Wanakukata. Sasa uende ukatazame hivi vitu viwili viko sawa, kile wanachokupa na kile wanachokata. Kama wanakupa 40,000, wanakupa labda 20,000, wakikukata wanakupa 25, hapa hakuna tatizo, hakuna. Na nyinyi mnapenda kukopa sana kwenye muda wa pesa, sijui na nyinyi mtaniambiaje? Mimi nataka niwaulize hili swali. Mtu anakopa kwenye Vodacom, anakopa muda wa maongezi, inakuwaje? Au mnakopa tu? Sasa sababisha watu wanaishika simu wanasema astaghfirullah. Wanawake tunatumwa kukopa kwenye vikundi na wanaume zetu. Kukopa hela. Je, hiyo dhambi tunaishiriki? Unashiriki. Wala haina matatizo. Wala haina, wala haina chenga. Umesikia? Wala haina. Man aana ala maasiyatin kana sharikan. Mwenye kumsaidia yote kwenye maasi aina yoyote anakuwa ni mshirika. Unashirikiana naye. Anasema kuna mtu anafanya biashara kwa nyumba ya mganga na akagundua ile hela mganga analetewa na majini, katamkiwa na mganga mwenyewe. Je, anaruhusiwa kuipokea? Mimi nauliza nyinyi sasa. Je, anaruhusiwa kuipokea? Mganga akamwambia mimi pesa naletewa na majini. Sasa yeye anauliza, wewe unafanya biashara. Wewe unafanya biashara, biashara ni ibada. Kwa hiyo kile unacholetewa ukaambiwa mtu anataka kununua kitu, fanya pokea. Pokea.
Sababu anakupa katika njia ya biashara. Wala akina matatizo, labda yuko na matatizo ya chuma ulete na nini, hapo ndio matatizo. Lakini kama unajiamini kwamba hii pesa nikipokea nitaitumia, isije kawa ndio nachukua na hela zako. Na isije kawa ndo mwanzo wa kuvutwa. Kwa sababu mganga anapokuletea pesa anakuambia mimi za majini, nayo iko kwambia na mimi nataka za majini. Nipunguze nini adha ya biashara. Na unaweza kurudisha mkono.
Mimi bado niko pale pale kwenye riba.
Riba.
Kuna kikundi kimoja akawa ananiambia kwamba zile anakopa, kwa mfano anakopa 100,000, asipo ipeleke ile 100,000 nzima, kuna hela ambayo ataongezea pale. Ile hela ambayo itaongezeka pale haitokuwa ya kikundi, atapewa yeye mwenyewe baadaye baada ya kugawana. Hiyo imekaaje?
Yaani hiyo ni chenga tu. Hizo nini? Chenga za maneno. Yaani unakopa pesa au wanakurudisha, wanakurudishia. Kwa nini wakurudishia sasa wakati hela yako unaona hapa kwa sababu gani? Kwani humu ndani, sikiza niambie, hata humu ndani katika vitu mwanadamu anavyovipenda Allah katubainishia anapenda sana mali. Sio watuhibbuna almala hubban jamma wa innahu lihubbil khairi la shadid. Khairi hapa ni mali. Hata nyinyi ukisikia dada fulani kaolewa na mwanaume mwenye pesa, unaona kabisa yule ana maisha mazuri. Unatamani yale maisha. Umeelewa? Sasa pupa ya kutafuta mali isitupelekee kuingia kama swala ya riba. Riba iko nje, hii riba iko wazi, mikopo iko. Wanatoa mikopo mpaka uone kama kubeti. Kubeti ni halali au haramu? Mbona kila mtu anaingia kwenye mkeka? Wewe ukitaka kujua Waislamu katika hao wanaoshinda kwenye maredio wa TV, utasikia Muislamu anasema alhamdulillah, namshukuru Mungu na mimi nimeshinda. Sasa namshukuru Mungu nimeshinda. Anamwambia hiyo pesa ndogo nitampelekea mama yangu, pesa unampelekea mama yako utapata thawabu. Riba hakuna kitu unachokitoa kupata thawabu, hakuna hata shilingi. Ndio maana wakasema hizi faida za riba ili uepukane na madhambi zitoe katika mambo ya jamii. Ukimwona hapo anachimba msingi hapa, labda maji ya mvua yapite, kawape wale watu. Umeona? Wanachimba barabara kawape. Hizo mtihani. Riba ni haramu. Riba ni haramu.